Na michuzi michuzi unalambwa.
Mimi mmenifanya sasa hata nachukiana na familia yangu. Uko ndani ya kukaliki, watoto wananisumbua sana.
Nyumba yako, familia inakusumbua.
Unaona? Dharau hiyo.
Bosi anuniwi mzee.
Huyu naye bosi. Bosi mimi mwenye nyumba.
Asante sana ndugu yangu.
Usijali.
Nashukuru sana kusema za ukweli.
Usijali mzee wangu. Hiyo pesa ni miezi 6. Sakaya, nimelipa miezi 6 tu. Ile ilobaki ni saa miaka 3. Iliyobaki nitakupa mwenyewe pesa yako.
Asante sana.
Usijali.
Nashukuru kwa sababu dunia ya leo kupata binadamu wenye moyo wa aina yako ni nadra aghalabu.
Usijali.
Kwa nakushukuru, una ndugu, una jamaa, una marafiki na una watu ambao wanakutegemea, lakini umenichagua mimi kunisaidia. Ni kitu kikubwa sana.
Usijali.
Nashukuru ndugu yangu.
Sasa mlikuwa mnanitamanisha ama? Si mngenilipa hiyo miaka 3 angalau niweze kuweka hata kijimsingi hapa jamani.
Mzee, usijali. Swali msingi, ngoja nipate hela, mimi pale niteka sekondari. Limepita hilo.
Afu mzee, format ya masuala ya kulipa kodi ni miezi 6. Hiyo sijui mwaka, sijui hizo ni mbwembwe tuna tamaa.
Baba, pesa ukiipata kwa jumla inakusaidia kufanya maendeleo.
Miezi 6 ndo format ya kulipa kodi. Ndugu yangu asante.
Usijali.
Mungu akuzidishie ulipopunguza.
Usijali.
Mungu akulinde.
Amin.
Mungu akuongoze katika njia iliyonyooka.
Usijali.
Wema ufa mapema, lakini naomba wewe uishi muda mrefu zaidi upate kutusaidia sisi wenye dhiki.
Amin.
Mungu akulinde na maradhi.
Usijali.
Mungu akuepushe na watu wabaya.
Usijali.
Mungu akuwekee nyota kali ya kung'aa.
Amin.
Mungu akufanye upate zaidi. Mungu akufanye wepesi kwenye mambo yako.
Usijali. Amin. Amin.
Mungu akulinde usiumwe.
Usijali.
Mungu akuepushe na watu wabaya, wakikuona wakuchekee.
Amin. Amin.
Mtu anataka kukudhuru yamrudi mwenyewe.
Usijali.
Mungu akuongoze vyema.
Usijali.
Mungu akufanyie kila aina ya dhuri linalotakiwa.
Usijali.
Mungu akulinde we na maradhi.
Amin.
Mungu akufanyie kila aina ya jambo lako unalotaka kulifanya, penye uzito aweke wepesi.
Usijali.
Mungu akulinde sana ndugu yangu.
Amin.
Mimi sina malipo, Mungu atakulipa ndugu yangu.
Nashukuru sana. Sakaya, usijali. Sakaya, tukitoka hapa naomba tuonane na meeting na wewe.
Tuonane
Ndio.
sehemu ya waziwazi au ya kificho?
Usijali Sakaya, sehemu ya waziwazi.
Afadhali kama ya wazi.
Ila nakushukuru sana kwa kazi yako.
Sema sa kazi gani kwa ajili ya kufanya maisha yawe mazuri tu, nisije nikafikiriwa tofauti.
Vitu vingine ni private. Usijali.
Ah, yani hapa ulitakiwa useme tu ni kazi gani ili mimi nisieleweke vibaya.
Sawa, tutaonana. Tutaongea vizuri tukaonana.
Mzee anaweza akafikiria mambo ya udelicious.
Wala usijali. Mzee Ndevu, mimi naenda kulala.
Haya baba, asante.
Nashukuru.
Afadhali sasa nitaishi flexible kwa amani.
Sakaya. Sakaya. Nimekuita hapa. Hii ni meeting. Two people, me and we. Nadhani uliniambia swala tatu kuhusu kufuta kesi shule na pia swala kutoa mimba. Ukaniambia nitakiwa milioni 1. 1 million. Sakaya, hapa nilipo nina milioni 1 cash.
Hiyo hapo milioni.
Sakaya, ni hizi milioni 1, yani ni zipo nyingi. Unaelewa? Yani sio kama ni zipo nyingi. So,
Basi basi. Basi nigaie.
milioni 1 ni hapa.
Zipo hivi.
Sakaya, nakutegemea katika hili. Wewe ndio mwokozi wangu. Wewe ndio jirani yangu. Jirani mwenye moyo, mwenye imani.
Ah, tuondoke.
Nakuomba, futa shule, kesi, toa mimba. Naogopa jela.
Sawa, kila kitu kimeisha.
Wewe ni jirani mwema.
Jambo dogo hilo, hilo jambo dogo.
Wewe ni jirani yangu.
Alafu sasa kama kumbe ndugu yangu una mihela kama hivi, ili ni swala ambalo unaweza ukampata mzee ukazungumza naye akakuozesha binti yake.
Sakaya, swala sio mzee ndevu mbili. Swala ni serikali. Yule ni mwanafunzi. Serikali hawaangalii pesa, wao wanafuata sheria. Leo hii nitaenda mahakamani kusimama kwa picha ya rais. Miaka 30 jela.
Sakaya, nakutegemea katika hili.
Usijali, usijali.
Nashukuru.
Hili swala dogo sana.
Wewe ni jirani yangu.
Si unajua tena penye udhia basi.
Penye zando pia. Sakaya, nakukubali sana.
Limeisha hilo.
Nashukuru sana.
Dogo sana.
Pigania maisha yangu.
Sawa, usijali, usijali.
Haya, safari njema.
Haya haya.
Sijui tuachane mbele.
Sawa tu. Sawa.
Sababu sitaki wajue kama tuko wote.
Sawa, twende basi.
Sawa Sakaya. Tatu, nini?
Sema nini kidodombi? Itikadi unazoletea sio wala nini, unazingua.
Tatu, nazingua nini? Eh? Tatu, mimi nakupenda. Tatizo liko wapi?
Wewe tokea nikuombe madusko mwanangu kimya.
Jamani, mimi mzigo sinipa Sakaya. Sakaya nimempa hela yote akupe. Milioni 1.
Yaani mtonyo wote umempa Sakaya.
Nimempa Sakaya. Nimempa hela, nimwambie akupeleke hospitali mkatoe mimba, alafu mwende shule akafute kesi.
Ndio maana ule mchiziboti simuone sasa hivi kitaani. Ah, sema nini shapigwa.
Mpigwa vipi? Mpigwa ngumi ama?
Kashanidhulumu kimazingira, ngoja tu nikwambie ukweli, yaani kimazingira ni. Mimi yani ile kukwambia sijui nina mimba, sijui nasoma, sijui nini, itikadi zote zile nikupumia yusho tu na kuzingua, imradi nini nipate hela kwako wewe.
Ha.
Wewe si unajua mimi ndo tatuma hesabu.
Ndio.
Yaani nataka tumlete mapicha picha yule.
Asa mwanangu, movie ya nini mwanangu wewe? Maisha yenyewe ya movie, sasa DVD ya nini?
Yaani yule pale yule nataka tumchezeshe movie, yani mimi nijifanye mwanafunzi, imradi tulipate kulikaba vizuri. Ukimwambia mwanafunzi huyo hapo miaka 30 anaogopa.
Sawa sawa. Asa kama unajifanya mwanafunzi mwanangu, jifanye dada mkuu.
Umo umo yani.
Asa hiyo mwanangu, hiyo mchongo unaweza ukawa mchongoma. Dili linaweza likafeli likawadilisha.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu gani ujue? Si anajua kabisa mwanafunzi ukibugi miaka 30 jela. Kwa hiyo anaweza akakuogopa afu akakata hadi hizo huduma zenyewe mwanangu. Wewe umenisoma vizuri sijui mwanangu. Kwa hiyo unachotakiwa kumwachia mwanangu, mwache achovye tu mara moja.
Sakaya. Sakaya unazingua, nitakuja kuzingua, umesikia eh?
Kwani anaondoka nayo?
Anaondoka nao vipi bwana? Usiniambie bali kama hizo atachovyaje sasa?
Kwani wewe umetumia shilingi ngapi? Umetoa shilingi ngapi kuipata? Si bure tu mwanangu. Sasa kumwacha mtu achovye kwani kuna hasara gani?
Mwanangu.
One touch tu mwanangu, kama drafti.
Unajua tunaletea habari sio, umesikia? Achovye hii asali, asali au?
Ah, wewe nimekuelewa. Yaani wewe najua show zako kali za kibabe. Kwa hiyo unahofia yule pale kama atakupaka shombo.
Ndio.
Ehe, sasa basi kama ni hivyo mwanangu, ukitaka yule awe na show nzito, show heavy, show kali, mvutishe bangi.
Hilo ndo liacha. Yaani utamvutisha bange, afu nampa glasi moja ya chingili. Nikimwekea mbandando kwenye bange, wiki nzima analala, ni ajielewi, anazima.
Bandando ndo nini?
Si vidonge vya uchizi na wewe mbona kwa nyuma nyuma? Yaani hivyo kumwekea mtu lazima asizi, yani ajielewi.
Bwana, hiyo nzuri hiyo. Kwa anakuwa hajui kinachoendelea duniani.
Anakuwa dunia nyingine, anaelewi kabisa hapa Bongo kuna nini.
Eh bwana, hiyo kali hiyo mwanangu, hiyo ndo mbaya hiyo.
Bwana.
Sasa mwanangu, unachotakiwa kufanya hapo, mwekee hiyo mbandandu, akishazima mwanangu nipigie simu. Mimi nakuja namshughulikia yeye.
Sakae. Sio michezo, hiyo michezo sio kabisa yani. Hiyo michezo mibaya, achana nayo.
Mibaya hiyo.
Achana nayo bwana. Ile mbandando tunakuja tunalikaba, tunalisaula, tunalisaula, tunalichukulia, tunalibwagia huko.
Ah, design chizi anakubadilisha taratibu, yani unauama ule ugangster nini, tupaki tena bye bye.
Sema nini mwanangu? Ili game hili hapa. Yaani ile game mimi nataka nikupange bwana tushukie
Game. Sasa kunipanga mpaka ndio tusimame mwanangu, huku tunarahisisha, tunapunguza umbali wa safari.
Si. Mimi nataka nikupange huku tumesimama leo tusikilizane vizuri.
Ah, wewe ongea bwana wewe. Masuala ya kusimama simama sehemu kama hizi mwanangu, wewe si unajua wananchi watafikiria vitu tofauti.
Au unaogopa nini wewe watapita hao? Sema nini mwanangu da? Mimi nataka tumchezee picha lingine yule jamaa.
Ah. Ehe.
Kimazingira fulani yule jamaa mimi nisha. Tunajua tena shabeti naye.
Ah, du bwana.
Mara moja lakini.
Si ndio siku ile?
Ndio.
Wewe siku ile ulimwacha kachovya nini?
So sana kichwa kwenye kachovya asali chakachulia sio yenyewe ile mbicha.
Ndo tayari hiyo mwanangu, ndo tayari hiyo. Acha kupoza, ndo tayari tena.
Sasa mimi niko nakwambiaje? Mimi nataka tumutie kama mimi na mimba.
Una mimba.
Si unajua mimi na mimba. Kwa maana kama nina mimba na kutolewa sasa mimi mwanafunzi afu kesi kule shuleni. Kwa hiyo mwambie nataka milioni 1.
Ndio. Bwana. Ah. Mwanangu wewe una mahesabu.
Haya.
Kumbe jina lina sadifu na matukio na kila kitu jinsi mtu ulivyo.
Asa kumbe vipi? Mzee Ndava hajakosea kuniita mimi mtatu mahesabu. Yaani mule mule yani.
Kwani amekuita wewe, hiyo imetokea wewe jina lako Tatu, yeye ndevu mbili mahesabu.
Sasa unafikiri wewe ungekujaje mahesabu bila tatu?
Sasa mahesabu si jina lake.
Achana na hayo kwanza, vipi kwanza maana huo mchongo unatakiwa faster.
Sasa hiyo mimi nimeielewa hiyo mimi nimeielewa. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya natakiwa nikamtishe yule. Yaani nikiwa naongea naye namuogopesha. Mimi mwanangu jela nyuma ya nondo, mwanangu toa hela miaka 30 nje nje mwanangu.
Yaani eka chumvi kibao, chumvi hivi unaambiwa eka, imani tupate milioni 1.
Alafu na wewe katika matukio yake kila utakapokutana naye hakikisha utembea na kipande cha ndimu au limao.
Baba.
Hamna hata udongo.
Udongo baba naweka hapa. Kama wote nabeba yani.
Unamuogopesha yule.
Wewe umeona nimevaa hili dude.
Tupite shortcut hii hapa hii. Huku kuna mtu anatudai.
Wewe ndio
Tukiipata hiyo milioni tutakampiga wewe ndo nitaweza kwa uhuru wa kupita njia hii.
au vipi?
Umenielewa mwanangu mwenyewe? Ndio. Kwa mimi huo mchongo nimeuelewa. Mimi nimekuelewa sana tu.
Umeona mazingira sielewi, mzigo kule umeishi afu sielewi, watu wananisumbua masadari hamna. Kwa hiyo nikipata hiyo milioni, haya, naenda kuchukua kitu huko Arusha chenyewe yani.
Bwana Kwa hiyo ndio maana wanasema pusha mwenyewe kafilisika, pusha mwenyewe kafilisika.
Kwa hiyo tufanye faster. Kumbe vipi? Kosa yani mimi natakiwa yani hasa hivi yani kama vipi wewe nenda kaongea naye.
Ila wanasema nayo wewe unawafungiaga sana famba. Mpaka wanakupigiaga ile ngoma ya langa ile. Ile langa naimba ile. Simwamini pusha, akawi kukuzia famba ukaambiwa cha Arusha. Ganja anavuta.
Asa kumbe utapata faida wapi mwanangu? Wewe kitu chenyewe unauza eti kitu kidogo tu unauza nani 400 afu anataka vitu uweke kibao bila kuachaka tulia afu unakuwaje?
Bwana yule mchizi saizi kuna sehemu naweza nikakutana naye. Acha yani nikimalizana naye hapo moja kwa moja naenda kuonana naye.
Yaani sasa hivi mwanangu jambo tulimalize.
Nikaonana naye yeye yenyewe au kama vipi, ngoja nimtwangie moja nijue yuko maeneo gani.
Sasa chako mazingira mwanangu. Tukaeke bondi basi.
Aha, wewe jishikilie.
Nini?
Oa Kidodombi. Uko wapi mwanangu? Sasa mwanangu nitaka tuonane sasa hivi yani. Na jambo mwanangu inabidi tuonane ndo nikwambie. Ah, mwanangu nataka nikufanyie wewe mwenyewe wokovu, kimenuka kinoma. Haina noma, haina noma. Sasa hivi nakuja kuhusu yule mtoto yule. Tatu. Poa. Oe.
Kwa hiyo mwanangu au vipi?
Naenda kuonana naye.
Usizingue.
Ah, mimi nazingua vipi mwanangu? Kama vipi basi baadaye acha nimuwahi.
Huo mkwanja kukataa leo wewe fanya maajabu.
Ameniambia yuko hivi. Basi baadaye mwanangu.